Naitwa Charles Mwereza Aganda. Mimi ni mhudumu wa bodaboda hapa Kitale, hususan katika soko la Bondeni. Na leo ninapoenda hewani namna hii, ninarejelea hususan mwakilishi wadi wa Tiwani ambaye anaitwa Mr. Were. Kwa sasa ninavyoongea sasa hivi, Mr. Were, kitu cha kwanza ningependa kusema asante kwa kuchukua nafasi ya kutuwakilisha tena kwa because it is the second term of you being in office as the MCA of this Tiwani ward. You should be leading by example in terms of development. As we are speaking right now, kuna ile utepetevu ya maendeleo katika Tiwani ward, na hayo yote tumeyaona tunapotembea sehemu mbalimbali ya Tiwani. Tumekumbana na mambo mengi na visa vingi ambavyo vinachangia na ile utepetevu wa kutokuwa na maendeleo katika ward hii. Mimi huwa nasema kwamba hapa Kitale ndio capital city ya Trans-Nzoia, na kwa sababu ni capital city ya Trans-Nzoia, inafaa maeneo yake ya karibu ikiwemo hizi wadi za karibu hususan ya Tiwani iwe kielelezo katika utendaji kazi wa kimaendeleo. Lakini ukitembea sehemu kadhaa za Tiwani utapata kwamba zingali nyuma katika maendeleo. Kwa mfano, tukisema kitu kama ya youth empowerment, sijui Mheshimiwa Were unafanya juhudi gani ili kuhakikisha kwamba una focus katika uelimishaji wa vijana. Tumeangalia vijana wengi wameteketea kutokana na elimu. Ndiyo, kuna wale ambao hawawezi wakarudi katika mashule ama kujoin sekondari, lakini wako na sanaa fulani, na hii sanaa wameshindwa vile wanaweza kuexploit ili iweze hata kuwa kitega uchumi katika maisha yao. Na kwa sababu gani imeshindwa kujitekeleza hivyo? Ni kwa sababu hakuna uhamasisho wa kutosha, hakuna uhamasisho wowote ambao mheshimiwa umeweza kuandaa ili kujumuisha hawa vijana wa Tiwani ili kila mtu aweze kujua kipato chake anaweza kukipata kwa namna gani kutokana na talanta yake ama kutokana na juhudi zake. Na ndio maana umeona hata wenzangu wametangulia kuongea mambo ya security, insecurity. Mswahili anasema debe tupu haliachi kuvuma, na bali na kuvuma pia wanasema an idle mind is a devil's workshop. Sasa ukiangalia kazi ambayo vijana wetu wakikaa wakiwa katika vile group, unapata kwamba ni kazi ya kishetani, na unapata kwamba wanaanza kuvamia watu ambao wametoka biashara. Unapata mtu ametoka kazini anaanza kuvamia kwa sababu hana kitu cha kufanya. Lakini hawa vijana kama tutapata nafasi, Mheshimiwa Were, kama utapata nafasi ya kuwahamasisha ukitumia mipango maalum ambayo imewekwa na serikali kuu, I am sure this Tiwani gonna got revived, na hawa vijana watakuwa wazuri na kila mtu atakuwa anafanya kitu ambayo inamhusu na kitu ambayo itamwezesha kuweka chakula mezani. Wenzangu pia wameongelea kuhusu mambo ya elimu, Mheshimiwa Were. Kweli kusema ukweli, education is the key. Bila hii elimu, Mheshimiwa Were, hakuna mahali tutakuwa tunaenda. Hapa Trans-Nzoia hii ikiwa ndio wadi ya pekee ambayo iko katika headquarters Trans-Nzoia, inatakana ikuwe lead by example in term of education. For example, unapata shule kama St. Anthony. Is St. Anthony in Tiwani ward or it is in hospital, municipal hospital ward? Iko hospital ward. Na hakuna vile ile nini ya hospital ward inaweza shinda hii nini ya Tiwani. How does that happen? Na sisi ndio tunaongoza, sisi ndio tuko na biashara kubwa kubwa hapa, na sisi ndio tunaongoza, town yote iko Tiwani. Why should we lead by example even in terms of education? So Mheshimiwa Were, popote ulipo, if you will get this message, please, can you try to find and create a team that will be there to empower our youth in Tiwani, wa empower wa mama, wa empower business people, wa empower kila jamii hii ya Tiwani ili tuweze kulead by example. Mheshimiwa Were, tumekuwa na mambo ya Nawiri Fund katika hii Trans-Nzoia yetu hii. Na tumeona kwamba Mheshimiwa Governor alikuwa anagawa hizi Nawiri Fund kulingana na vikundi. Sijui Mheshimiwa Were, kikundi zako ngapi za Tiwani hii zimepata hiyo Nawiri Fund? Because that is where we start by empowering this youth. If we empower youth by and educate them the importance of being in groups, So that they can get satisfactory of this kind of funds that is being donated by our governor. Then that will be the beginning and the start of our prosperity as Tiwani Ward. Kwa hivyo Mheshimiwa Were, try to look on that, try to analyze on this thing so that hata ukitoka, kwa sababu nimesikia kuna tetezi kwamba wewe unaondoka hapa unaenda UMP sijui wapi, nyumbani ama sijui ni wapi.
Unaenda UMP Budalangi.
Sasa utawacha sahani yenye ulikuliwa kama ingali chafu. Which kind of legacy will you leave with us here? So try to make sure that the legacy you are lefting behind will make it to be remembered.
Charity beginning at home.
Tazama kama barabara hii ambayo imetengenezwa na hii barabara mpya ambayo inaitwa barabara mpya all the way from the highway ya Endebess to Kitale, imepita imeenda mpaka upande wa Kisumu ndogo, ikakuja ikapita kwa hiyo daraja ikapata Mitume, ikakuja ikazunguka mpaka kuja kutana na laini moja huko. Mheshimiwa Gavana, ukipita pale kwa sasa vile tunavyoongea imefanyiwa kuwa dumping site, hizo mitaro ambazo zimewekwa kama drainage. Mheshimiwa Were, what are you doing to make sure that hii mitaro haiweki hiyo uchafu kusudi isije kuwa na madhara kwa watu wa Tiwani wakati mwingine, because when those things will become a dumping site, tuseme kwa mfano saa hizi Mheshimiwa Were, mvua isiponyesha mwezi moja, how do you think that drainage will be looking like? Itakuwa mbaya, na that will be the beginning of a deadly disease like diarrhea. Will you be able to manage? Will you be able to manage those people?
Hawezi.
You'll never manage to cure them. So let us prevent this thing by making sure, Mheshimiwa Were, that you are cleaning all this and making sure that you are maintaining the drainage of Tiwani Ward so that it can look smart, it can look good, it can be appreciable. Even we can have that visitors visiting us and they can appreciate, and we can have so many resident people that will coming to stay here and as they work within Tiwani, this Tiwani Ward. As I finalize, let us talk about the issue of the health. Tunajua hapa Tiwani kuna mijengo mingi ambayo inaendelea ya ujenzi wa hospitali. Mheshimiwa Were, tunajua tuko na hiyo hospitali ambayo inaitwa Tom Mboya ambayo yuko inakuwa Mheshimiwa Were. So sijui how have you organized your people of Tiwani? How do you expect this hospital to benefit the people of Tiwani as per now? That's why I'm calling you to come and empower our people in terms of health, in terms of education, in terms of what we call these other things that I have mentioned earlier. Na itakuwa safi sana. Saa hizi nimesikia mnakuja kufungua na kulaunch barabara hii ambayo inatokea kwa junction ya Tom Mboya hapa Pangani hadi upande wa barabara mpya na sehemu zingine zote ambazo ni za Tiwani. Sijui umetushirikisha namna gani kama vijana ama umetupanga namna gani?
Ama kutupanga.
Kwa sababu hakuna haja wakati mtakuwa mna launch pale, Mheshimiwa Were, kukuwe na heckle ya vijana.
Unaona vijana kutoka nje
Tunaona vijana kutoka nje ndio wanakuja kufanya hii kazi, tunaona watu kutoka nje ndio wanakuja kufanya hii kazi, alafu wakati itakuwa interfere hadi mtaanza kusema vijana wa Tiwani ni wa nini, ni wabaya.
ni wabaya.
And when the job has come like this one, this is a job opportunity.
Unity.
The first people to be associated with this job are the Tiwani youth, na kama hawajahusishwa, how do you expect that place will be? How do you expect these people that have been brought to work from here will be? Sasa tunaona such a kind of things are the one which are creating insecurity in our world. Kwa hivyo Mheshimiwa Were, wherever you are, if you will come across these things that we are saying here, please can you work on it so that you can make a better Tiwani tomorrow. Thank you.